Illallah, la ilaha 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 illallah Muhammadu Rasulullah, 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 la ilaha Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah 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 Muhammadu Rasulullah Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, na kuomba kwa utukufu wa kisomo hichi cha surati Yasini na swala za Mtume na tahalili, naomba Mwenyezi Mungu kwa cheo chako na uwezo wako iwe ni sadaka yangu kwa marehemu wote walio katika eneo hili la masjidi hapa Kabondo, Ujiji, Kigoma. Ya Rabbi, nimekuja kuwazuru wazee na mashehe zetu wote walioko hapa. Ya Rabbi, na kuomba kwa cheo chako na uwezo wako ya Rabbi, ya Rabbi, wazidishie mema katika miji yao ya makaburi kwa cheo chako na uwezo wako Mwenyezi Mungu, na ujalie Mwenyezi Mungu salama. E Mwenyezi Mungu, umesema tukuombe na tuwaombee marehemu wetu. Kwa hakika ukiacha mtoto mwema ya Rabbi, thawabu zinafika. Ya Rabbi, na kuomba kwa kisomo hichi Mwenyezi Mungu warehemu wazee wote walioko hapa katika eneo hili ya Rabbi. Ya Rabbi, wasamee madhambi yao Mwenyezi Mungu, hawa ni waja wako walioko hapa ya Rabbi, na kwamba Mwenyezi Mungu ajalie makaburi haya yawe miongoni mwa viwanja vya pepo kwa utukufu wa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, naomba wazidishie mema zaidi ya mema ambao waliokuwa nayo ya Rabbi, kwa cheo chako na kwa baraka ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, mashehe wangu, walimu wangu, wazee wetu wa mji wetu wa Kigoma, ya Rabbi, walioko eneo hili Mwenyezi Mungu wasamee madhambi yao na wajalie Mwenyezi Mungu makaburi yao yawe ni sehemu ya viwanja Mwenyezi Mungu. Allahumma fil lahum warhamhum waskinu fi janna. Allahumma fil lahum warhamhum waskinu fi janna. Wa in kana muhsina fazidi sanatihim wa in kana musia fajaza anhum wa laqi birahmatika ridhaka ya Allah arhamar rahimin. Allahumma ighfir khatayahum kama yunaqi thawba al-abn nasi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na nimekuja kuwadhuru na kuombea dua wazee wangu walioko hapa Kabondo. Haya ni maisha ambayo Mtume Mwenyezi Mungu ametuhusia sana kwamba tuwarehemu ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Na mimi nimefika hapa Kigoma, nimeona niweze kuzuru makaburi hapa Kabondo, ni warehemu mashehe wote walioko hapa pamoja na mwalimu wangu shekhe wangu Shekhe Talha Idi Hassan Kiburwa aliyoko hapa mbele yangu. Ehe, wote kwa ujumla nawatakia Mwenyezi Mungu awape makazi yaliyokuwa mazuri, na kwenye makosa Mwenyezi Mungu awasamee makosa yao. Na nitaendelea kutembea kila maralo makubwa ya ndani ya mji wetu wa Kigoma. Nitakwenda Ujiji, nitakwenda Kasingirima. Nitatembea katika sehemu zote za makaburi kongwe ya tangu miaka ya 60 nitatembelea inshallah. Nimekuja kuwazuru wazee wangu hapa inshallah, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikitoka hapa nakokwenda, naamini na mimi Mungu atanifungulia, kwa sababu ukimtakia kheri na wewe Mwenyezi Mungu anakutakia kheri. Ukimwambia mtu dua, basi Mwenyezi Mungu anaanza kukidhia kwanza wewe, ndio anaenda kumkidhia na yule ambaye uliyemwombea. Inshallah ndugu zangu, na kuhusieni na nyinyi myafanye haya, tuwakumbuke wazee wetu, tuwarehemu wazee wetu, kwa sababu sisi tunabakia duniani, tuna nafasi ya kuweza kuwafikishia zawadi zetu. Katika miongoni mwa zawadi ni dua. Dua, mtoto mwema, dua inamfikia mzazi. Ndugu zangu, Hapa niko katika makaburi ya Kabondo. Wenyeji wanauona msikiti huu, wanauona msikiti huu. Haya ni mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallam ametuhusia tuwakumbuke wazee wetu. We, msikiti wa Kabondo ndo huu, na hichi ni kiti nilikuwa nimekaa hapa nasoma Yasini kwa ajili ya kuwarehemu mashehe zangu, wazee wangu wote waliolala eneo hili inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.